Kuna swala ambalo limetrend sana ambalo lipo nje, kwa sababu na mimi ni kiongozi wa serikali, linaweza likawa lina tija. Tumesema ni wazee ni hazina, hili swala ni nyeti sana. Kuna swala ambalo linaendelea kwenye ishu ambayo iko juu ya Mheshimiwa Rais kuhusu bandari. Ninaomba sana wazee wangu tusitengeneze tension sana. Kitu chochote chema kinapokuja kinakuwa na option kubwa sana. Maana leo tuko hapa, mimi naweza nikaongea kama kiongozi wa kata, lakini ni kiongozi wa jimbo. Ushauri wangu unahitajika juu ya hili swala, maana swala nalo limebeba hisia mbalimbali, watu hawaelewani. Rais kauza nchi, rais sio kauza bandari, rais sio kauzia Waarabu, yani kitu cha kusikia. Ndio maana Mheshimiwa Kikwete alisema changanya jambo la kuambiwa, changanya na lako afu kijumlisha utapata kitu ndani. Tusitengeneze tension, wazee wasitumike vibaya. Leo angalia, tunataka tulipe adhabu kanisa. Kwa nini? Maana yake ukianza kuangalia Mbeya, ukianza kuangalia, mimi naangalia clips naingia kwenye mitandao, wachungaji wameingia. Sasa mchungaji unapoingia kwenye system kubwa kama hiyo unaligawa kanisa. Leo kuna kanisa silisemi liko hapa. Lina matabaka ndani. Wakikaa kuna na siasa, wengine wakaa na siasa. Sasa ile sio kazi ya kitume. Maana yake nje ya kanisa siasa ziendelee, sio ndani. Yaani sio, namsifu mchungaji mmoja yuko Mlowo. Aliona ni bora wazee wa kanisa wale ambao anawaamini ndio wenye walianza na kanisa. Aliona bora wapumzike kwa sababu aliona sasa mambo ya kuwaongoza watu kulitii na kuheshimu neno la Mungu hakuna, siasa ndio imeingia madhabahuni. Ndio leo unaona yameanza mambo mengine ya ajabu. Rais ni taasisi, sio kitu mdogo. Usikae magengeni ukamtaja rais ovyo. Mifumo inafanya kazi. Ndio maana aliitwa rais, ndio maana siku ya madiwani, ndio maana balozi yupo, ndio maana mwenyekiti yupo. Ni utaratibu. Wewe unaruhusiwa kushauri tu kwa nje, sio kuingia kwenye mfumo. Sasa unapoendelea kuziaki mambo ya bandari ya kati, kesho yake uijui, ni hatari sana kwa afya yetu. Na mbaya zaidi imeingia wazee wanataka kutumika vibaya. Leo niko hapa. Mimi tangu nimeingia madarakani kabla sio kiongozi, bandari imeongozwa na taasisi nne mpaka TICS juzi hapa. Hivi kuna mzee humu ndani TICS wamekaa na bandari ile miaka sio anakwenda 20. Mnaweza mkaniambia kusema TICS kuna mtu aliiona hela TICS ameila hapa? Katika wazee kuna mtu ameiona? Yaani TICS wamekupa hela mzee umekula umeiona?
Hamna.
Fedha ya bandari serikali kuu huwezi kuiona moja kwa moja. Ile itapatikana kwenye maendeleo makubwa. Hapo utasomewa tu kwamba pesa wanaotaka kulipa si bilioni 26, lakini utaiona kule, sio chuma niko hapa, watatoka kule utasema na wewe mgao wako wa bandari. Hiyo hamna, mimi sijawahi sikia.
Hamna we.
Ila mimi najua kama mlipa kodi utajua bandari maana yake nini. Maana mimi gari nimeagiza. Gari zimekuja tunalipa na zigomboa bandarini. Nimeenda kuchukua gari za marafiki zangu bandarini tunagomboa. Kuna vitu vingine uvioni moja kwa moja, utaambiwa mfumo hapa, lipa dola, nenda. Ile ni serikali kuu. Kwa hiyo ukakaa migombani unaingiza kwenye mjadala na wewe umekusanya watu, naona hiyo kitu italitenga taifa na tutakuwa katika hali mbaya. Nimesema hili maana nimeona ndio swala ambalo limekaa na wenzetu kisiasa, ndio inaonekana eti ndio pa kwanza kupitia. Tuweke vizuri kwamba ni lazima kuna mambo tulisikie, lakini kama hujatoa tamko uwe na uhakika nalo. Kwa hiyo naomba wazee kwenye swala la bandari wasitumike vibaya, kwa sababu hata leo nikaja nikawekea mkataba wa kisheria hapa, tutaangalia na macho tu. Kuna mtu amesoma sheria hapa jamani? Kuna mtu anajua mikataba ya kisheria? Sasa ukikaa mtu anaweza kusema mimi najua sheria, lakini sasa sheria unazozijua ni zipi? Ndio tatizo ambalo linakuja kutuumiza sisi kama viongozi. Kwa hiyo nilikuwa naomba ili swala la bandari ni swala kubwa sana. Mijadala yake haiwezi kamaliza tatuzi kwenye kata au kwenye mashina. Ni kitu nyeti. Hebu tuache wanasheria wakenzane, mwisho wa siku tutajifunza kitu. Maana ni vitu vingi vimebinafsishwa, vingi tu. Vingi kulikuwa na maana kampuni za Redco zimebinafsishwa, Ruvuma kwa Redco, Mbeya Redco zote hazina kelele kwa sababu walionunua ni wazao. Sasa nimelisemea hilo, nimeona tutoe ile tension ya watu wanakuja na kaa nasema mimi nimekwambia mama bandari ile si umefanya nini? Hatutafika malengo. Hebu tuache wanasheria wakenzani, watatupa majibu. Watatupa majibu, maana miongozo imo humu kwamba ameanza na hatua gani anaenda na hatua gani. Si umenisikia wazee wangu?
Maana kuna vitu vinapunguza afya. Ukiamka asubuhi unaanza na bandari, hujauza nyanya, hujauza vitunguu, maana yake umefeli.
Asifahamu na bandari ni nini.
Haya nikisema kuna mtu ambaye safirisha hata gari hata mzigo bandarini akapokea hapa wazee wangu? Si hamna. Sasa wewe unapata ujasiri kwa sababu bandari sijui imekwenda, sijui inaendaje. Mimi nafikiri si tukae tusikilize. Anayelizungumza hili ni kiongozi wetu wa nchi mkubwa, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ni mamlaka ya juu. Huwezi kumchukua la PC sasa hivi ukaenda kumshtaki kwa mgambo, inawezekana? Inawezekana? Kwa hiyo kuna vitu tuvipime kwamba kabla sijaongea jambo madhara yake ni haya. Kwa hiyo mimi naomba wazee wangu kwenye hili tutumie busara. Hebu tumsikilize kiongozi wetu wa nchi, lakini pamoja na wanasheria wanalizungumza vipi juu ya hili na mchakato unaendelea vipi. Kwa hiyo hilo nilikuwa nataka niliweke wazi hivyo. Lakini na jamani, swala la maadili limekuwa changamoto. Yaani maadili ni changamoto sana. Yaani sielewi, lakini nataka kujifunza kwa kupitia wito huu wa wazee wangu. Nazungumza kwa nini maadili, yani maana yake heshima hakuna. Heshima hakuna, yani hata maandiko yenyewe tunaanza kukenzana nayo sasa. Yaani ile amri waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani imeanza kutoweka toweka. Kwa nini tumewapa kipaumbele sana vijana kufanya maamuzi bila kushirikisha wazee? Kitu ambacho ni hatari kwa taifa. Ni hatari. Yaani uende kokote kwenye midahalo inayoendea na kuendeshwa, yaani vijana wamekuwa sababu sijui ya elimu, sijui ya degree, wazee hawana nafasi. Ni kitu kibaya sana. Naomba wazee wangu juu ya hili tusimamie nafasi zetu. Moja, yani wazee lazima turudi kwenye serious. Wazee walikuwa wakiongea kitu, tuko nyuma, kama ni kate inatetemeka. Inatetemeka, na hapawezi kufanyika jambo lolote bila wazee. Nisiwadanganye. Hata hivi ninavyoongea, Rais wa Jamhuri ya Muungano anapotaka kufanya maamuzi, mjue wazee wako nyuma. Lolote lile. Wazee wakisema hapana, hapa umeteleza, pana kosa, utaona mambo hayaendi, utaona wazee wamesitisha. Kwa nini tunasema wazee ni hazina? Kwa sababu wazee walikuwepo. Wazee wanaijua dunia, wametoka huko, wanajua ni nini kinaendelea. Kwa hiyo mimi ninapokuja kwa challenge wazee kwa sababu ya uzee kwamba ionekane nimesoma, nitaharibu na hatutafika malengo. Kwa hiyo nilikuwa naomba wazee tusimamie misingi yetu ya uzee, lakini na maadili, yani kutoa ile, kama sio kupunguza, kuondoa kabisa utani na vijana. Yani vijana waheshimu kama baba na mama. Yani najua mzee ukiongea ni amri moja. Hilo. Lakini pili, kuwa wasikivu. Tunapokuwa tuna jambo tunataka kukutana, aidha kwa mzee mmoja mmoja au wazee wengi, tukishauri jambo linakwenda sawia. Kwa hiyo niwaombe wazee wangu katika swala la maadili tuendane sambamba na haya nitakayozungumza. Moja, watoto wanaacha shule kwa nguvu, form 2 na form 3 kwenda form 4. Lakini pili, je, kuna jambo limekuja kuchafua taifa, ubakaji na ulawiti, yani linatisha mpaka mama ameagiza, yani misikiti na makanisa lirudi tuanze kulifanyia kazi. Kwa nini nasema? Kumetokea na tabia ya kumalizana malizana ambayo yani, wachungaji wangu, ninaombeni sasa hivi kwa sababu ziara zimeanza za waheshimiwa huko sehemu mbalimbali, ninaomba tupokee mialiko kwa kutumia makanisa. Tuna neno la kusema, hili ni agizo la Mheshimiwa Rais.